Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyvanny Fahyma, mrembo kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Moja kati ya vivutio vizuri ambavyo tunavimiliki pia ni wadada wazuri. Mmoja wapo ni Fahyma Tanzania. Watu wanasema kwamba Wema Sepetu ni kivutio tosha ambacho Watanzania tunamiliki. Kwa sababu ni mdada mzuri twiga kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe. Kwa hiyo wadada Tanzania kiukweli tumebarikiwa. Hamisa Mobetto anasema kipindi anatoka Rwanda aliweza kuulizwa kwamba vipi kule changamoto iko vipi katika swala, kwa sababu alienda kule kusimamia ilikuwa ni Miss sijui Miss nini nini, walikuwa yeye ameenda kama judge. Kwa hiyo akaambiwa vipi bwana kule changamoto iko vipi, mavazi na nini, mitindo yao vipi, lakini pia ukizingatia wale ni wazuri sana. Akasema no, wale sio wazuri sana, hata hapa hapa Tanzania tuna sisi ni wazuri mno. Sisi ni wazuri, ni wazuri sana. Kwa hiyo Hamisa mwenyewe anakubali kwamba Tanzania bwana, katika wanawake wazuri, basi Tanzania pia imo. Unaona bwana, si tu Rwanda kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhania. Kwa maana yake kama una mentality ya kwamba Rwanda ndo kuna wanawake tu wazuri, Hamisa Mobetto anakuambia hata Tanzania pia wazuri wapo. Kianzia Hamisa Mobetto mwenyewe, kina Fahyma, kina Tanasha Donna, no. Kumradhi jamani. Fahyma, kina Paula, kina nani yote wazuri kweli kweli. Sasa hapa Fahyma ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat ambapo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba bwana yeye ni mzuri hata bila filter, kwa sababu kuna watu ambao wanadhani kwamba hawa mastaa bila filter hawatoboi, hawa mastaa bila filter hawatoboi. Sasa hapa Fahyma anasema yeye ni mzuri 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 hata bila filter, hata bila filter, hata bila makeup, hata bila nini. Yani yeye kama alivyozaliwa ni mzuri kweli kweli. Nadhani tusikilize hapa alafu tusome maoni ya watu wanasema.
Hii ndo sura yangu, no filter, no what. Yes guys, this is real me. This is really really me. No filter here. No filter, but let me tell you something. Mimi ni mweupe kuliko hata hapa kwenye hii simu mnavyojiona. It's why these phones zinanionyesha niko a little bit dark and I'm super fucking white. Why? Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. This is real me. No filter.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza hapa, naona comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba sasa weupe nao ni kitu cha kujisifia kweli, huwa si unanunuliwa tu, wewe mbona unakuwa kama hauishi Dar es Salaam bwana? Yakaja akasema weupe wa kununua dukani, kwa sababu kwamba aonesha mikono yake ilivyo na ilivyo kama ndizi za kuchoma, kwa sababu kwamba sasa hivi weupe unanunua kwa hela yako tu, kwa hiyo asitutishe kabisa. Yakaja akasema kwamba hana uzuri wowote, hajatembea mitaani akaona kuna pisi zimenyoka street, na wala hata hazijidai. Anasema hajui tu. Unakutana na pisi iko natural kabisa, imekaa barazani kwao inatafuna vitumbua, ila kama imekula filter milioni inang'aa kinoma, alafu ndio imetoka kuamka muda huo huo, haijanawa hata uso we. Huyu akaja akasema kwamba mbona vitumbua, kwa sababu kuna pisi huku Mbagala zinatoka kwenye nyumba hata haijapigwa plasta, ila pisi imeng'ara hatari, utasema inaogea inaogea shower gel. Anasema kumbe ni magadi. Yakaja akasema kwamba aje huku Gongo la Mboto aone pisi zilivyonyooka. Yani nashangaa sana nakutana na yani atashangaa sana nakutana na watoto wakali kinyama. Yakaja akasema picha tu huwa zinawazuga watu mitandaoni, mkikutana nao live ndo utaelewa, utaelewa vizuri. Snapchat zinawastiri sana hawa watu, unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, what inasaidia nini sasa?
Akituambia hivyo anajiongezea nini? Inakuongezea nini wewe? Mademu wa kibongo akili zao ni ziko makalioni. Serious kabisa, umetegesha kamera eti this is really me. Kweli? Yakaja akasema kwa hiyo weupe nao ni uzuri. Hauko hata hauko na filter wakati umechora wanja na umeweka kope nyoo. Yakaja akasema kwamba no filter, ako na wanja na amechora kope. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Tell them. Anasema kwamba wewe ndo wewe. Yakaja akasema kwamba amekaa kama wale watu wa kanisani wanaodakaga watu kwenye maji, kwamba wanaodakaga watu wenye majini. Yakaja akasema kwa hiyo na mpango wa kumpeleka huko jamani, mbavu zangu mie. Kwa sababu kwamba kwani weupe nao ndo uzuri jamani? Kwa sababu FAHYMA anasema kwamba jinsi ambavyo nilivyo mimi jamani, kwanza ni mweupe kuliko hata jinsi ambavyo inanionyesha hapa. Nashangaa hii kamera yangu inanionyesha mimi ni little bit mweusi, yani sielewi hata. Mwingine akasema kwamba welcome there, ili uweze kuona warembo wazuri walioko huko. Kwa sababu kwamba wewe ni kwamba yakaja akasema kwamba kwani weupe ndo uzuri jamani, hili naro. Ya huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa nikajua mimi hapa na hii rangi yangu kama jongoo kwamba sasa nikija mimi hapa na hii rangi yangu kama jongoo nisemeje? Yakaja akasema kwamba hata kwangu huchungulii na mikorogo yenu ya mamilioni hayo. Anasema mimi napakaga baby care ya 300 kwenda huko. Anasema kwamba na lili yako. Anasema uko kwa uzuri gani ulionao? So huyu hapa anasema kwamba yeye ya huyu mrembo FAHYMA haingii kwake hata robo. Yakaja akasema kwamba tafuta hela uache makasiriko, kwani baby care bado zipo. Tulikuwa tunapakaga mbwa wetu kipindi cha baridi. Sikujua kama inafaa kwa matumizi ya kibinadamu. Jamani. Yakaja akasema kwamba ndo tunatumia tena za 300 na tunawili kiasi kwamba sina makasiriko baby. Wambulu tulibarikiwa rangi zetu hata kabla ya kuja duniani, but apunguze kujitapa, wazuri zaidi yake tupo mtaani tena tupo wengi sana. Kwa sababu kwamba kila mtu ana haki ya kujisifia as long as avunje sheria na mipaka ya nchi yake.